Nilipenda namna ambavyo mwalimu alitengeneza nidhamu, Carlo Ancelotti, ambaye yeye anasema anasema yeye ni old school, na anajaribu kuonyesha watu wa sayansi ya mpira ya sasa kwenye style ya kucheza. Anaamini kwenye organization pamoja na combination, yani muunganiko na nini ile organization, yani ujumla, si ndio? Kuorganize kwa maana kutengeneza pamoja na kutengeneza muunganiko, ndicho anachokiamini yeye. Na ukiangalia katika namna ambavyo jana alicheza, aliingia na formation ya 4-2-3-1 kwa maana ya kuwa na mabeki wanne, midfield wawili ambao ni double pivot, wawili wa kukaba kwenye holding kwa maana Casemiro pamoja na Toni Kroos ndio walicheza eneo la chini. Then mbele ya Karim Benzema, I mean nyuma ya Karim Benzema wakawa watu watatu, Vini Jr, Luka Modric pamoja na Valverde ndio walikuwa wanacheza eneo lile. Na kwenye kucheza pembeni Vini ndo akawa anacheza zaidi upande mmoja wa pembeni, alafu upande wa kulia Vede akawa hachezi kulia pembeni, akawa anaingia ndani kwa ajili ya kwenda kuiba mashimo ambayo aliamini kutokuwa na half spaces kwa kutumia, kutokana na Man City walikuwa na kiungo mmoja wa kukaba ambaye alikuwa ni Rodri. Bahati nzuri ni kwamba umakini hakuwa sana kwenye kipindi cha kwanza, na uliona muda wote Madrid walifanya mashambulizi mengi sana kwa ajili ya kuwatafuta Manchester City, lakini wakawa na utulivu kwenye kipindi cha kwanza, ikamalizika hivyo, ikawa ni sare, lakini walivyokwenda kwenye second half wakawin counter attack moja ambayo waliitumia. Kazi nzuri ya Bernardo Silva, anampa Riyad Mahrez, anafunga na kuwarejesha mchezoni. Nilichokiona alianza vizuri kwa kuwa na discipline Manchester City, lakini alichokuja ku mistake nilichokitazama mimi jana ni makosa ya kufanya substitutions ambazo mimi niliona kama zilikwenda kumgharimu, kwa sababu yeye alichofanya aliondoa watu wenye kasi kwenye eneo lake la kujilinda, akaweka watu ambao kidogo ni wazito.
Okay.
Mtu kama Fernandinho alifanya maamuzi mazuri kumweka Ilkay Gundogan ili kusudi walinde, lakini akasahau kwamba kwenye eneo la mwisho Carlo Ancelotti alifanya substitution za watu wenye kasi na aliamua kupush, aliamua kujitusua kwamba tujaribu kushambulia kwa sababu bado hatujakata tamaa. Ndicho ambacho kilifanyika. Mwisho wa siku mabadiliko ambayo yalikuja kufanyika, sub ya Camavinga eneo la katikati ilienda kuboresha sana na iliende kuwaua Manchester City, lakini Rodri ambaye aliongezeka, si ndio? Alikwenda kuongeza kitu kwenye safu ya kushambulia. Alichokuwa anafanya Camavinga, uwezo wake wa kukaa na mali, kupokonya mipira na kukokota, then kupiga pasi ndefu ndio kitu ambacho kilikwenda kumlipa sana Carlo Ancelotti kwenye ile kipindi cha pili, na ndicho ambacho alikwenda kutengeneza. Atengeneza goal, Rodri anafunga, alitengeneza movement ambazo Rodri anakwenda kufunga bao kwenye dakika za mwisho kabisa, na akafunga bao la pili. Baadaye ikaja kutokea mkwaju wa penalty akafunga Karim Benzema. Mechi ikaisha baada ya kufunga magoli matatu na kuwa na aggregate ya goli moja mbele. Walichofanya Real Madrid ilikuwa ni nidhamu kwenye kukaba, ilikuwa ni nidhamu kwenye marking, si ndio? Ili kuzuia wasiruhusu kufungwa. Na Carlo Ancelotti manake alimuonyesha kushambulia Guardiola, then akamuonyesha namna sahihi ya kulinda ushindi.
Unafikiri kwa maamuzi ambayo aliyafanya Guardiola kufanya mabadiliko, pengine labda alivimba kutokana na kwamba wao wametangulia, alikuwa umesema amekosea, unafikiri aliwaza nini? Yaani plan zake?
No, of course kwenye football ni mchezo wa kugembo, yani ni ile ni kama inategemea sababu inaweza kukulipaje.
Ndio.
Malengo ya Guardiola ilikuwa ni kwamba tayari tumeshapata goli ambalo tumekuwa mbele magoli mawili mbele ya wapinzani wetu.
Ndio.
Kwa hivyo alichokiona ni bora kufanya defending, ni bora kujilinda, na ndio maana kwa muda kadhaa amekuwa of course Manchester City hawana mtu mwingine mkabaji tofauti na Rodri. Kwa hivyo ukiachana labda na Fernandinho ambaye ndo alikuja kuingia akawa anacheza chini zaidi, akaamua kuingiza watu wawili ambao ni typical watacheza eneo la kujilinda, Ilkay Gundogan pamoja na Fernandinho, kwamba wacheze chini kuzuia namna ya kushambuliwa. Lakini Guardiola sio mtu mzuri sana, sio mzuri sana kwenye kufanya defensing. Na mimi bahati mbaya ni kwamba toka nimeanza kumtazama Guardiola sijawahi kuona akipewa maswali magumu kwenye eneo la kujilinda. Akakutana na timu ambayo inafanya high pressing, timu ambayo ina push sana, then akaweza kuzuia kutokuruhusu bao.
Ndio.
Sijawahi kuona. Na anaamini hata yeye kwenye ufundishaji wake anaamini kukabia juu kwenye high block, ndicho ambacho yeye anachoamini kwamba Ukabaji wetu sisi tunaanzia kukaba kutokea juu. Sasa madhara ni kwamba ukishinda kukaba kuanzia juu, ukakubali kurudi nyuma kucheza nyuma ya mpira na hujawa na mipango mizuri ya kukaba, automatic lazima ufungwe. Ndicho kilichotokea jana kwa Manchester City. Mzee Babu anaingia fainali ya tano.
Ndio.
Katika hizo tano amepoteza mechi moja, amini fainali moja 2005 wakati anafungwa na Liverpool.
Oh yeah.
The rest ameshinda. Sasa next wanakutana Ufaransa tarehe 28 mwezi Mei dhidi ya Liverpool. Moja kati ya mechi nzuri, moja kati ya mechi ngumu ambayo itaamua. Kwa hiyo kwangu mimi naona Carlo Ancelotti alionyesha ukubwa na kilichombeba pia ni matumizi sahihi ya vijana ambao wali deliver kile ambacho yeye alijaribu kuwapa na wakakitekeleza.